Kama wewe ni mpenzi wa tamthilia ya Jua Kali, bila shaka utakuwa unatamani pia kujua maisha yao nyuma ya pazia yakoje. Sasa leo bwana, kupitia Mimaz ama Maria kama anavyojulikana kwenye tamthilia hiyo ya Jua Kali, ameona sio vibaya atupe kidogo japo tuweze kuona kile ambacho huwa kinatokea wakiwa kwenye kambi yao, kwenye ofisi yao, na wakiongozwa na mkurugenzi wao mkuu si mwingine bali Lea Mwendamseke maarufu kama Lamata. So wana sehemu yao ambayo inaitwa Lamata Village Studios. So pale ndo mambo ya production, mambo ya vitu tofauti tofauti yanafanyika. Sasa leo Mimaz atatupitisha pitisha tuweze kuona, lakini kikubwa ambacho nimefurahia ni huu mchezo ambao wameucheza hapo, mchezo fulani amazing sana, lakini watu wamekosa vibunda. Tazama, ungekuwa wewe ungekosa, mbona rahisi sana. Sasa naomba niache hii video tangia geti linafunguliwa mpaka wanavyocheza hiyo michezo na kila kitu, alafu mwisho wa siku usisahau kusubscribe kwa kuenjoy story nyingi zaidi. Bwana, haya tazama hapo Mimaz anavyoingia na gari tuweze kuona kila kinachoendelea. Bwana ni pazuri, Lamata usimchukulie poa jamani. Haya tazama.
Moyoni unanipa never seen before, unavyonipa never seen before, mwingine kwa mimi, oh la la la, never seen before. So
Bila shaka umejionea, hivyo ndivyo ambavyo nakuwa kambi nyuma ya pazia, michezo na nini, ili mradi tu kukutengenezea kitu kizuri wewe mtazamaji. Na ndio maana tukasema sio vibaya pia tukusogezee uweze kujionea kwa macho yako kile ambacho huwa kinatendeka nyuma wakiwa wanajiandaa kwenda kuigiza. Sio kwamba ndo hapo location, ni ile michezo, yani ile kujiweka sawa kabla ya kwenda kuigiza na kuja kukuletea wewe mambo. So hivyo ndivyo ambavyo wanafanya. Ni kitu kizuri, kinaleta umoja, ushirikiano na kuwafanya wawe kitu kimoja wanapokuwa kambi. Ndio maisha yanavyokwenda. Unajua tena michezo, furaha, undugu, yani ninafurahia kabisa. Simuona michezo wanavyoifurahia, wanavyocheza, na ndio maana wanashikamana sana na tamthilia inafanya vizuri mno. Hata mtu akienda kuigiza kama ametoka kwenye michezo kama hiyo, kwa nini asifanye vizuri? Na ndio maana wewe pia una enjoy sana sana. Kikubwa subscribe hapo, endelea kuenjoy stories zetu nyingi zaidi kupitia Msasa Online. Msasa kisasa zaidi. Bye.